I'm not fine. I'm not fine. I'm not fine.
Hii ni Tupo Media Updates. Hongera kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Tupo Media. Na leo nakuletea story ambayo inamhusu msanii wa muziki hapa nchini Tanzania, namzungumzia ROSA REE, ambapo leo ameposti ujumbe mzito katika peji yake ya Instagram, ujumbe ambao umeonyesha kuwashitua watu wengi sana, hasa wale mashabiki wanaofuatilia muziki wake wa hip hop. ROSA REE ameposti video akiwa analia, lakini pia akionekana kuwa ni mtu ambaye hayuko sawa, na pale chini ameambatanisha video hiyo na ujumbe mrefu sana, na ujumbe huo unasomeka namna hii na nukuu: I am not fine. Mara nyingi naulizwa how are you, nasema I'm fine. Kusema tu ila sio kumaanisha. But now I admit I'm not fine. Napitia mambo mazito mpaka naona giza tupu. Inaumiza kwamba haijalishi ninachopitia, lazima niendelee kuonyesha furaha kwenye mitandao kana kwamba niko sawa. Kila siku napaswa niendelee kutimiza jukumu la kuwaburudisha, kupromote album, kutoa ngoma mpya, kurecord, kushoot videos na kuinspire jamii. Siko sawa, naumia, napitia mambo mazito kuyabeba, naona kiza, najiuliza maswali, majibu sipati. Na kwa wakati huu nani nimwendee? Mmepata burudani kutoka kwangu, ila nikiwa sipo sawa mnanisaidiaje? Nawaza sometimes kuwa wazi na haya ninayoyapitia, ila nashindwa, maana najua wengine watanicheka, wengine watanisema, wengine watanitenga na wengine hawatajali kabisa. Nyinyi si ndio familia yangu? Sasa wapi niende? Nikizungumza ninayoyapitia yatakuwa tu headlines ya story kwenye peji za udaku. Nitapigiwa simu kufanya interviews ili media zipate story. Yaani maisha yangu ni sinema tu kwa ajili ya kuwapa watu views. Na hisia zangu je? Na hata nikiwa sipo maisha si yataendelea tu? Honestly, I am not fine. Mwisho wa nukuu. Hii ni Tupo Media Updates. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa ajili ya more updates za michezo, burudani na habari za kitaifa na kimataifa. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari nyingi na za kuburudisha.